Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, hiyo yakiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBTQ katika Kanisa Katoliki la Roma. Kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki la Roma amesema mapadri wanapaswa kuruhusiwa kuwabariki wapenzi wa jinsia moja na wanandoa isiyo ya kawaida kwa misingi ya hali fulani. Lakini Vatican ilisema baraka hazipaswi kuwa sehemu ya taratibu za kawaida za kanisa au zinazohusiana na miungano ya kiraia au harusi. Iliongeza kuwa inaendelea kuiona ndoa kuwa kati ya mwanaume na mwanamke. Papa Francis aliidhinisha waraka uliotolewa na Vatican kutangaza mabadiliko hayo siku ya Jumatatu. Vatican ilisema inapaswa kuwa ishara kwamba Mungu anawakaribisha wote, lakini hati hiyo inasema makuhani lazima waamue kwa msingi wa kesi baada ya kesi. Akitambulisha andiko hilo, Kardinali Victor Manuel Fernandez ambaye ni msimamizi wa kanisa alisema kwamba tamko jipya limebaki kuwa imara kwenye fundisho la kimapokeo la kanisa kuhusu ndoa. Lakini aliongeza kuwa kwa kuzingatia maono ya kichungaji ya Papa ya kupanua ombi la kanisa Katoliki, miongozo mipya inawaruhusu mapadri kubariki uhusiano ambao bado unachukuliwa kuwa wa dhambi. Watu wanaopokea baraka haifai kuhitajika kuwa na ukamilifu wa kimaadili wa awali kulingana na tamko hilo. Katika kanisa Katoliki, baraka ni maombi au ombi ambalo kwa kawaida hutolewa na mhudumu akimwomba Mungu ambariki mtu au watu wanaobarikiwa. Kardinal Fernandez alisisitiza kwamba msimamo huo mpya hauhalalishi hadhi ya wapenzi wa jinsia moja mbele ya kanisa Katoliki. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.